Anajuta. Mimi ndio nilokuleta hapa,
Ndio mzee, nalijua hilo mzee wangu.
na wakati nakuleta hapa tulikubaliana kabisa, kuna mambo tumeongea tukakubaliana, lakini naona unakiuka mipaka, huendi vile tulivyokubaliana. Sasa bwana, hizi mali mimi za mdogo wangu, na mimi ndio nilokuleta hapa. Naomba ubadilike, badilisha utaratibu wako.
Si hivyo mzee wangu. Unajua kila kazi ina maadili yake. Na mimi hapa nafanya maadili ya kazi. Kwa maadili yangu ya kazi, hivyo mzee wangu haiwezekani. Kwa kile ulichoniomba mzee wangu, hilo haliwezekani.
Kwa hiyo mimi mjinga,
Kweli Malaika ni mzuri sana, mdomo wake, pua yake kama kashushwa yani. Amini wewe uliumbwa siku ya pekee sana, na siku hiyo nadhani Mungu alikuwa siku ya mapumziko, akaamua kufanya kitu special juu yako. Malaika, wewe Malaika,
Ba,
mbona huli mama?
hamna Mate, mbona mimi nakula tu.
Unakula wapi wakati chakula mpaka kinapoa hivyo rafiki yangu?
Usijali, nitakula tu.
Malaika, au kuna kitu nimekukosea?
Unajua nini Mate? Kwenye dunia furaha yangu ni wewe tu peke yako. Hamna tena mwanaume mwingine ambaye anaweza kunipa furaha zaidi yako. Na sio mwanaume tu, yaani hamna kiumbe chochote kile kinachoweza kunipa furaha zaidi yako. Kuwa na amani Mate, mimi niko sawa. Nikuhakikishie tu, yaani hamna mwanaume yoyote yule wala hamna kiumbe chochote ambacho kinaweza kunipa furaha zaidi yako. Mimi niko sawa. Yaani kama isingekuwa wewe kuja kwenye maisha yangu, hata sijui maisha yangu yangekuwaje.
Malaika, kama mimi ndo furaha yako, basi jitahidi ule mama. Mimi sipendi kuona ukiwa katika hali hiyo, umekaa kinyonge, yani kama mtu mwenye mawazo. Yaani mpaka unanichanganya kweli. Basi mjumbe, kama nilivyokuambia kwamba naomba uje unisimamie swala la kumlipa kodi huyu bwana, kwa sababu huwa anajichanganya sana kwenye masuala ya tarehe. Yaani unaweza kumpa tarehe hii, unakuta baada ya muda kidogo tena anaanza kudai tena, akwambia hujanipa tarehe hiyo, unasema wewe. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo mjumbe, naomba nisaidie kwa hilo.
Unajua ulilofanya ni jambo zuri, na uzuri wake huyu bwana tabia yake tu inafahamika hapa mtaani. Sasa bila kupoteza muda, nimekuja na vielelezo hapa ambavyo kidogo vinaweza vikatusaidia kutaka kulitatua hili jambo likakaa sawa. Na huyo kweli kwa tabia zake hapa mtaani anaweza akawa anasahau na muda mwingine anafanya kusudi. Sijui unaelewa vizuri. Sasa nimekuja na karatasi hizi kwa ajili ya kuandika, lakini kama mnavyojua serikali ilivyo kwamba unapokuwa unahitaji barua, kuna chochote unachangia, ukihitaji muhuri na bei zinakuwa zimetofautiana. Barua iko chini, muhuri kidogo iko. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 6.
Tarehe 6. Mwezi wa ngapi?
Hebu ngoja.
Hapana mzee wangu. Yaani mzee wangu mimi nakuheshimu na kukushukuru sana kwa kunifikisha hapa.
Kwa hiyo wewe ndio unaona wa maana sana kuliko ni mimi, si ndio?
Hapana mzee wangu.
Sikiliza bwana, hizi ofisi za mdogo wangu mimi, na mimi ndio mwenye haki hapa kuliko ni wewe. Nimekuleta tu uendeshe maisha yako, sio kuja kuangalia mambo ya hapa, hayakuhusu. Sasa hutaki kubadilika, si ndio? Endelea na msimamo wako.
Si hivyo mzee wangu.
Ndio nakwambia endelea na msimamo wako, lakini nakwambia kabisa wewe utanitafuta mimi, lakini mimi sikutafuti wewe.
Si hivyo mzee wangu.
Sio hivyo vipi? Nimefikia mahali umenibadilika.
Mzee wangu mimi nakuheshimu sana mzee wangu.
Maana umepata sasa, unatakata mambo yako safi. Mimi wewe, si ndio? Wewe utanitafuta mimi.
Sijui utanitafuta. Unabadilikiana bwana Juta, unanibadilikia hata mimi unanibadilikia kweli wewe?
Sio hivyo mzee wangu. Tusifikie huko mzee wangu. Kwa heshima nilionao juu yako tusifikie huko mzee wangu.
Hamna heshima wewe, una heshima yoyote?
Tusifikie huko mzee wangu.
Hakuna chochote Juta, endelea na kazi na Mungu atakubariki.
Mzee wangu tusifikie huko bwana.
Kwani hapa nani baba mwenye nyumba? Ni huyo mimi.
Ni wewe.
Sasa mbona mkataba anaandika wewe?
Sasa huyu si mjumbe anakusaidia tu mwenye nyumba.
Hakuna. Ndio watoto wa mjini mnakoga wezi.
Sawa, lakini anakusaidia tu kuandika nani huyu mjumbe.
We bwana, mbona kila kitu unataka kuharibu? Yaani kila kipengele unachodhania unataka kuharibu. Hebu tulia basi.
Kwa ananisaidia tu, si ndio?
Anakusaidia tu.
Ah.
Eh.
Okay, sawa.
Umesema shilingi ngapi? 80,000?
80,000.
Ni sawa na miezi mingapi hiyo?
4.
Minne. Ina maana mpaka mwezi wa ngapi? Mpaka mwezi wa ngapi? Huu wa 12 mpaka
Mwezi wa tatu.
sawa watatu. Okay. Sawa. Haya, saini hapo. Afu utampa na huyo kibelenge asaini hapo. Na nani hapo? Au utatia kidole? Haya.
Tusiingiliane.
Haya, sikuingilii. Nimekuuliza tu utatia kidole, mpe naye asaini hapo chini.
Wapi? Ni hapa wapi?
Hapa hivi. Hapa chini.
Asichane tu, kwa makini asichane, nyaraka za serikali hizo.
Hii taratibu baba. Haya, maliza. Haya basi.
Hii saini kweli kiboko haya.
Ionekane uzuri.
Ah, sasa hapo inabidi utoe kiasi hicho. Sasa hiyo si unajua utaratibu ulivyo, lazima unikabidhi nihakikishe, baada hapo ndio iende kwa mlengwa.
Aha.
Lete.
Utaratibu ndio ule ule, lazima mimi nihakikishe, baada hapo iende kule.
Anahakikisha tu.
Anahakikisha tu.
Anahakikisha tu.
Okay, sawa, sawa.
Hapa sawa. Sasa mimi tu nikutakie kila laheri, kaendelee na majukumu yako. Mimi na wewe tutajua tunafanyaje hapa. Imetimia.
Ah, imetimia. Sawa sawa.
Imetimia bwana.
Sawa sawa.
Kaendelee na shughuli zako.
Ah, hebu ngoja. Hela yenyewe iko wapi? Lete. Lete bana, lete huko.
Huyu bwana huyu. Unajua huyu bwana mkorofi mkorofi sana. Ah.
Ah, lete. Lete na hiyo mbwa.
Sasa sijaelewa.
Wala toka bila. Lete na.
Mjumbe, ai.
Mbwa.
Kofia yangu.
Lete na hiyo.
Basi mjumbe, kwa tumpatie tu. Haya, hii hapa.
Lete.
Sasa umesikia? Umesikia? Nakwambia vipi? Hiyo tabia ya kupangisha chumba halafu wewe mwenyewe unalala nje. Nilishakuonya mara ya kwanza. Sasa isije katokea tena, nitakupoteza.
Wewe kampoteza babako mbwa.
Sawa. Sasa baba. Haya. Hizi karatasi ambazo za serikali zimeshachafuliwa. Haya, uniambie analipa nani?
Ah, hiyo analipa baba mwenye nyumba.
Huyo amekataa tu sasa hivi hapa kuchukua hela, atanipa huyo.
Sababu serikali chukua hela. Baba mwenye nyumba basi mstiri basi mjumbe.
Ah, ngoja.
Mnataka kuichezea serikali.
Kwanza hawa wajumbe. Hawa ndio wanafanyaga hata wabunge wapati ubunge. Wala kula kula rushwa alafu awapeleke wapiga kura. Sasa ngoja.
Mpatie hata posho basi.
Huyu anafanya kazi ya serikali mbwa na mshati wa babako. Mpe.
Hapo sawa. Hapo.
Sasa mbona buku? Oya, babu. Oya, mbona unatoa buku babu?
Babu babako.
Asa hii hapa kwenye jambo la serikali inaenda kusaidia nini? Au mbinu gani naweza tukaitengeneza kupitia 1000? Hizi si dharau hizi? Eh? Mimi nakwambia nakupoteza kwenye hili.
Kampoteza babako mbwa.
Mimi Mimi sasa umesikia baba?
na ukombe.
Mimi nashukuru kwa kuja kunitukanisha.
Sasa mjumbe, mimi hapo nimekutukanishaje?
Uone anavyoniambia mimi?
Jamani, mimi nimekuomba tu uje unisimamie swala hili.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Naomba unisikilize, nasema hivi, kuanzia leo hii nikimkuta kijana yoyote mtaani ambaye analala nje, nikaja nikapita na sungusungu wangu ulinzi shirikishi usiku, nikimkuta kalala nje nampoteza tena, hususani huyu.
Nakwambiaje? Kampoteza babako. Na huo mseto wa babako huo mbwa.
Sawa. Mimi sina mengi ya kusema, niwatakie safari njema. Eti safari njema. Niwatakie kila lenye heri.
Toka. Toka mbwa. Umevaa mshato wa babako mbwa. Na wewe mbwa. Habari za kuja unanigia posho yangu. Unaitaita Masaidi yule mjumbe. Mpuzi. Nitakuja nikuhamishe.
Sasa mjumbe sasa kuja kusimamia tu kwani
hakuna mbwa. Mjumbe babako. Mjumbe babako.
Balai.
Sasa unasikia mwanangu? Atufanye namna yule mate ahame hapo asema maskani asi.
Mizi, kitu gani kimekubadilisha? Kwani Mate ana shida gani?
Mate jao mimi nishamchoka, kwani hujamchoka?
Unajua mimi sikuelewi ujue. Kwani umeona kitu gani mpaka ukaamua tuje tumfukuzishe Mate?
Sikiliza mwanangu, sasa hivi Mate anaringa. Nikwambie kitu. Wewe juzi hapo tulipomuita, si tulikuwa wote tukamuita Mate alifanyaje?
Ah, unajua afu ila unajua kweli. Unajua hata juzi kati tulivyokutana kule kwa mama nani kule juu kule. Tulimuita hivyo hivyo akatukaushia.
Basi ndio. Yaani kufanya hivyo utakuwa umetisha mwanangu.
Ila kweli bwana ndio maana ukaitwa wewe mkubwa. Kwa hiyo wakubwa wanajua vingi. Unajua sasa unajua nini? Mimi naona ngoja nikamchane. Ulikuwa pana hivi au tunarudi nyumbani?
Tutoke wote mtaani.
Ah, baridi basi ngoja.
Utike. Uzi mjumbe leo nimekukamata. Kula vitu. Tukienda unanipa muhuri wa kwenda kuuza nyumba. Uzi. Twende. Indemani. Indemani we. Hapo weka tumba. Nipe mjumbe, nipe. Au nikupe za sasa hivi. Eh? Wivu. Wivu mama wivu. Wivu. Jumba umevaa shati la babako. Uzi. Mwisho na mwanzo. Kodi ijayo na kupeleka Kariakoo na kukupa mitumba ya kutosha mbwa.
Mbona kama bahari?
Mjumbe umechanganyikiwa kidimbwi. Achana na kidimbwi ile ya nani? Hii kidimbwi.
Jamani wa maji, gari la maji linapita. Wa maji.
Kijana, habari gani?
Salama kabisa baba. Shikamoo.
Marahaba, unajisikiaje?
Mimi naendelea vizuri kabisa.
Samahani kidogo. Eti mtaa wa Mzee Jiwe hapo uko wapi?
Mtaa kwa Mzee Jiwe ni hapa mbele. Yaani ukitoka hapa kama hatua 20 hivi unakuwa umeshafika.
Sawa sawa. Haya, nashukuru sana.
Haya, nashukuru baba.
Mungu atakufanikisha.
Amina. Asante sana.
Amina.
Haya, asante. Haya jamani, gari la maji linapita.
Wapi? Sokoni. Sokoni. Indemani. Piga uno. Una mwanzo mwisho, una mwanzo mwisho. Yaani mjumbe. Yala toba. Mjumbe mbona kama sasa unanibadilika? Yaani mjumbe unaipiga ngwa.
Alafu sikiliza nikwambie, umesikia? Yaani wewe kwa akili zako na fikra zako ukajua mimi nilikuwa nakuchora tu, unajua unapiga yako ya kwanza, unapiga ya pili, mwenyewe basi unajiona bonge la Debora Fernandes likiwekaga mpira hapa linafunga. Mimi nilikuwa na mitego yangu. Sijui unanielewa vizuri?
Nakwambiaje?
Njoo kwa njoo.
Ngoja.
Njoo mimi.
Mjumbe usinibie.
Siku hii naangalia.
Subiri.
Ngoja bwana.
Ngoja. Mama yangu. Wewe mjumbe mwizi mbwa. Wewe ngoja, subiri. Subiri. Mjumbe.
Hebu niache bwana. Wewe mpumbavu nini? Wewe unafikiri kwamba kila mtu muda wa kulewa unafikiri mimi nitalewa ovyo? Mimi na akili zangu. Uone bebeshe bebeshe mizigo yako nikupate pate kwa nyuma muda wote. Alafu mbaya zaidi umenitia aibu kwa mpangaji wako. Sasa sikiliza nikuchane. Nikukute umelala nje alafu ndo utajua.
Mjumbe nakuitia mwizi huko analilia mtume wangu. Mbwa. Mjumbe mwizi.
Nani?
Wewe.
Wewe mpumbavu.
Njoo.
Hebu niache.
Mjumbe njoo. Mjumbe. Mjumbe. Ha. Haki ya Mungu. Sasa hivi serikali yetu imekuwa ya mchongo. Mbwa. Yaani kiongozi ndo yeye mwenyewe amekuwa sasa jambalika. Ha. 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 Amekomba vyote mbwa. Mtume wangu. Ha. Yaani na
Hii hapa mwanangu, hii hapa, huu hapa tumchukue basi.
Acha masiala. Yaani ninapokujua na tamaa zako, hebu yote mimi niendelee kuchagua. Vidogo vidogo kama hivi ndio vya kuchukua kwa sababu unajua bajeti zenyewe sasa hivi. Au kwa sababu nimekuonyesha. Unajua nini? Wewe tuchukue mafungu hii tuende na bajeti.
Mbona sasa umeweka mfukoni?
Yes, tunachukua tu fungu tunaenda na bajeti ndugu yangu.
Ah, poa tuchukue basi.
Bro, tufungie fungu moja.
Wa vipi?
Ah, vipi mwanangu?
Ah, shwari kaka.
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa kwema.
Tuendelee unifungie hilo hapo.
Naona mnachukua mapochopocho hapo.
Unajua ngoja ngoja, na mazungumzo kidogo na wewe kaka. Ngoja. Naomba kidogo tuongee kidogo hapa.
Wewe toka ongea naye huko.
Ah, tuongee.
Tuongee.
Is bingo.
Amefika kwa hujanitapeli kweli?
Ah, uko sawa sawa. Sasa blaza, mimi nimekuita hapa. Nina jambo kidogo nataka niongee na wewe. Na kikubwa ni kuhusu pale tunapokaa. Kuna mdogo wangu mimi anakuja. Alafu ukizingatia chumba ni kidogo sana, tuwe tukakaa watu watatu na kuendelea pale ndani. Sasa mimi nilichokiona blaza, mimi nimeona tu wewe jioni upite tu pale uchukue shuka zako ili ukatafuta hata sehemu nyingine ya kwenda. Kwa sababu gani? Yaani hapa yenyewe ninapoongea hivi, mdogo wangu mimi yupo njiani anakuja. Kwa hapa yenyewe nina haraka niwahi nikampokea, kwa sababu unajua mtoto akitoka mkoani yani ni mgeni.
Oh, mwanangu vipi? Nachelewa bana, tuondoke basi.
Ah, basi kama nilivyokuambia sasa mimi ngoja kwanza niwahi nyumbani, kuna naenda kumpokea mgeni. Mzee wetu.
Naam.
Kazi ulotuagiza tumeshaikamilisha. Je, tukukabidhi?
Ndo mahala pake hapa.
Naam. Sasa mzigo wenyewe ndio huu hapa huu.
Kwa kwanza mkono mzee wetu tia hata baraka, si unajua?
Asante, hamna shida.
Mzigo wetu huu hapa huu.
Nawashukuru sana vijana, nyinyi nawaamini sana, nawapenda sana.
Naam. Kweli tunashukuru sana.
Mmekamilisha zoezi langu, mbarikiwe sana.
Amin.
Mungu awawezeshe, Mungu awaendeleze.
Amin. Amin.
Sasa niwape angalau kanauli kidogo.
Hata maji ya kunywa njiani nini?
Vijana, mmenifanyia kazi moja kubwa sana, kazi mzuri sana, lakini naomba iwe siri,
Imeisha hiyo mzee. Imeisha hiyo. Kama lipo.
asijue mtu yoyote yule kama mmenipa picha ya huyu kijana.
Usijali mzee wetu, usijali kabisa. Yaani kuhusu hilo, ondoa shaka.
Nawapa onyo, kama nitasikia mmevujisha hii ishu, mimi Msisi wa Msisili mtapotea.
Yaani tutapotea. Basi usijali mzee, hiyo imeisha. Huwezi ukazipata hizi ripoti sehemu yoyote ile. Ipo hapa. Imeisha.
Binti, wewe ni mtu wa kushawishiwa sana.
Nimemeza.
Hata ukishawishiwa vipi, usitoe siri ya picha hii.
Usijali mzee wangu, usijali kabisa.
Nawapenda sana.
Tunakupenda zaidi mzee wetu.
Hii nawapa kama nauli. Fungu lenu nitawatumia kwenye simu. Sawa sawa.
Naam.
Hii nauli ya kuwafikisha nyumbani. Asanteni sana.
Mbona unachukua mwenyewe? Hapa mtu gani hapa hapa?
Muwe na safari njema.
Asante sana mzee. Asante sana Isa.
Asante.
Na nilikuwa sina hata hela.